Kauli ambayo alishawahi kuitoa Esha Buheti kwa mdada mwenzake Shilole kwa kudai kwamba nikifa usije kunizika, basi hiyo kauli ameogopa yeye mwenyewe baada ya kifo cha Dida Mashamsham na Grace. Yani Esha Buheti ameshaogopa kufa na Shilole huenda msibani asiende, kisa kauli yake aliyoisema kuwa akifa wasije zikana, ambapo wawili hao waliweza kutofautiana kutokana na masuala ya kibiashara, ambapo wote wawili yani Esha Buheti pamoja na Shilole wote wanafanya biashara ya vyakula, yani kwa kifupi ni mama ntilie ambao wameweza kufanikiwa kwa ukubwa zaidi kwa hapa Tanzania. Lakini baadaye baada ya kuingia kwenye mtafaruku, wawili hao waliweza kurushiana maneno ambayo yaliashiria wawili hao hawawezi kupikika kabisa, huku Esha Buheti akidai kwamba yeye akifa basi Shilole asiende hata kumzika. Lakini kauli hii ameonekana kuitengua na kuonekana bifu lao limeisha baada ya wote wawili kuweza kukutana kwenye msiba wa Grace ambaye maarufu Grace ambaye naye alikuwa mwigizaji wa hapa Tanzania, na wawili hao kuonekana kusalimiana na kukumbatiana, huku wengi wakidai kwamba huenda kauli ambayo alitoa Esha Buheti yeye mwenyewe ameanza kuiogopa baada ya kuona watu ambao wanapotea, na huku akiamini kwamba pengine aliyozungumza kwamba akifa Shilole asiende kumzika ni kweli, Shilole huenda asiende msibani kisa kauli yake ambayo aliweza kuitoa. Kauli hiyo ambayo alitoa Esha Buheti aliitoa kutokana na hasira ambazo zilitokea, ila kwa sasa wawili hao kwenye msiba wameonekana wakisalimiana, wakiongea na wakikumbatiana, ishara ya kuonekana kwamba tofauti zao zimeisha. Ikumbuke kwamba wawili hawa hawanaga ugomvi ambao uliwagombanisha zaidi zaidi, waliweza kugombanishwa na wale ambao walikuwa wanataka waweze kupishana kutokana na biashara ambayo wanafanya sehemu moja. Ikumbuke kwamba Shilole yeye ana mgahawa ambao upo Dar es Salaam, lakini pia Dodoma, yani Shishi Food Dodoma na Shishi Food Dar es Salaam, huku Esha Buheti yeye akiwa na mgahawa yeye ni Dar es Salaam pekee. Lakini wawili hao kwa sasa wamekaa sawa, kwa kuwa Esha Buheti ameweza kuiogopa kauli ambayo yeye mwenyewe alishawahi kuitoa kwenye kinywa chake. Endelea kufuatilia uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.